Kazi yetu lazima upange kazi yako vizuri, lazima upange kazi yako.
Mwalimu kumtia moyo mwanafunzi si jambo geni, lakini ni kwa kiasi gani mwanafunzi anaweza kumhamasisha mwalimu wake kufundisha kwa ubunifu zaidi?
Sehemu ya swali, kazi, lazima kazi yako iwe na swali, kazi, jibu, na sehemu ya kazi uonyeshe nini, jibu.
Ni pale tu mwalimu anapogundua kwamba mwanafunzi wake anampenda. Hivi ndivyo anavyoamini pia Alfan Zuberi, mwanasaikolojia katika Chuo Kikuu Dodoma na mhitimu wa shule hii ya msingi ya Kawawa iliyoko Mburahati, Dar es Salaam.
Umeelewana? Na kazi ije vizuri kabisa. Swali namba 1 mpaka 10 ikiwa imekokotolewa kwa usahihi.
Kwenye makuzi tunasema mtoto au mwanafunzi anajifunza wakati anakuwa, yaani kuna kujifunza wakati unakuwa kwa kuona watu wengine, wanaita modeling. Kwa mimi binafsi kwenye issue ya modeling, yuko mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Mushi. Yeye ametufundisha hesabu. Angalia walimu wa hesabu namna ambavyo wanaishi na wanafunzi wao, lakini Mwalimu Mushi ilikuwa akipita hata hapo nje ya mtaa wangu, lazima umwite mwalimu, umkimbilie, kama kuna mzigo umpokee, umsindikize mpaka mahala ambako unahisi mpaka mwenyewe akwambie bwana, basi rudi nyumbani.
Sio kwamba sikuwa mkali, ukali nilikuwa nao, yaani kuwafanya wawe marafiki zako, cha kwanza kabisa unaondoa ile dhana yao kichwani kwamba hisabati ni somo gumu. Unawaambia hisabati ni matendo haya, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Utayakuta kwenye mafumbo, kwenye maumbo au kwenye algebra zile. Na ili uweze kujua hisabati ni lazima ufanye mazoezi marudio, marudio, marudio.
Kuwahudumia wanafunzi kwa usawa bila upendeleo ni mbinu nyingine muhimu inayoweza kujenga uhusiano mzuri kati ya mwalimu na mwanafunzi na hatimaye matokeo mazuri ya kujifunza.
Wakati tunasoma darasani, Mwalimu Mushi alikuwa yuko na mdogo wake. Pamoja na kuwa tuko na mdogo wake darasani, hakuwahi kupata favor yoyote eti kwa sababu tu ni mdogo au mtoto wa mwalimu. Unaona hiki kitu tunajifunza kwamba kumbe kwenye kulea watreat watu wote sawa. Hii equality ndo kitu ambacho nimekipenda sana kwa Mwalimu Mushi.
Kitu ambacho nilimpendea Alfani, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitambua, anaelewa ni nini anachokifanya. Kwa hiyo ni wale watoto ambao hata kama umefundisha akifeli kinamuuma, na ndio maana aliweza kufaulu na kuendelea mbele mpaka huko aliko sasa hivi. Yuko UDOM chuo kikuu kule, ni mwanasaikolojia wa pale chuoni, na naimani anafanya kazi yake vizuri kwa sababu alipita mikono salama.
Mwalimu kama mwanasaikolojia wa msingi ana majukumu makubwa sana kututengeneza sisi katika uwanda amini huu wa malezi. Kwa na mimi najivunia kama msaikolojia leo, walimu wangu wana mchango mkubwa sana kunitengeneza mpaka kunifanya amini nimekuwa msaikolojia leo mwenye kuweza kulea, kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi wangu za kisaikolojia.
Je, unamkumbuka mwalimu wako? Kuna kitu unajivunia kwake kwa namna ulivyo leo? Hii ndio njia mojawapo ya kumpa motisha mwalimu kufundisha kwa ubunifu zaidi. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.